والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa zake tukufu pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani takatifu, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawaonja nyinyi kwa shari na kheri ikiwa ni fitna kwenu nyinyi. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mutarejeshwa. Kwa aya hii na nyingine zinazofuata, leo katika maudhui yetu inasema ya kuwa tusubirini tusiasi, tusubirini tusiasi. Lengo la maudhui hii ni kipande cha pili tulichozungumzia kutokana na kipande cha kwanza katika khutba iliyopita, ikizungumzia kusubiri juu ya taa. Na leo tukisema tusubiri tusiasi, ni kwamba tusubiri katika maasia ili tusiyafanye. Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya, na tutawaonja nyinyi kwa shari ambayo itakuwa mbele yenu, shari kama hiyo, na kheri ambayo pia yaweza kuwa mbele yenu. Zote hizi mbili fitna, na ikawa ni mtihani kwenu nyinyi. Wa ilaina turjaun, kisha kwetu sisi nyote mutaregeshwa. Mulopewa kheri mukasimamishiwa kheri ikawa iko mbele yenu, ni fitna gani ambayo ulijitenga nayo ukaepukana nayo ndani ya kheri hiyo? Shari iliyokusimamia mbele yako ni fitna gani iliyosimama ukaweza kusubiri ili usiitekeleze? Wanavyoni wanasema wasabru, na kusubiri, huwa umdatul mu'min, ndiyo nguzo ya mu'min. Kusubiri ndiyo nguzo ya muumini. Kama tunavyojua, kusubiri ni sampuli tatu. Kuna kusubiri katika taa, na kuna kusubiri katika maasia, na kuna kusubiri katika misiba. Kwa hivyo leo, baada ya kuzungumzia kusubiri katika taa kwa Ijumaa iliyopita, leo tutazungumzia asabru anil maasia, kusubiri katika maasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Fatir aya ya 32, asema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu chetu ambayo ni Qur'an, alladhina, wale ambao istafaina min ibadina, tumewachagua katika waja wetu. Faminhum, miongoni mwao hao waja, dhalimun linafsihi, kuna yule ambaye au wale ambao wenye kujidhulumu nafsi zao. Wa minhum, na miongoni mwao muqtasidun, kuna wale ambao wanachuma katika hizo amali au waja wetu katika kitabu hicho wanafanya iktisade, wanachuma kheri pamoja na kuwa kuna shari wanazifanya. Wa minhum, na miongoni mwao sabiqun bil khairat, wanasonga mbele kwa kheri ya kwamba hawataki ovu lolote, bali wanakimbilia Kwa hivyo waja wa Mwenyezi Mungu walochaguliwa, kwa tafsiri fupi, wanasema wanavyoni kulingana na Qur'ani, kwa kuwa imeteremshiwa ummatu Muhammad, ni waja wote waliomo katika ummatu Muhammad. Kwanza waja walochaguliwa kurithishwa kitabu hiki. Baada ya kurithishwa, ndiyo sasa wao wenyewe wakawa ni wenye kugawika, kukapatikana dhalimun linafsihi, kukapatikana muqtasidun na kukapatikana sabiqun bil khairat. Qala al-Hasan, amesema Hasan. Rudia maneno haya katika kitabu Fathul Bayani fi Maqasid al-Quran, juzuu ya 5 ukurasa wa 416, utayapata haya maneno akiyasema ya kuwa adhalimu linafsihi, alojidhulumu nafsi yake, alladhi tarajjaha au tarajjahat sayiatuhu, yamekuwa mazito na mengi maovu yake, ala hasanatihi, dhidi ya uovu wake. Sayiatuhu, maovu yake, ala hasanatihi, dhidi ya mema yake. Huyu ndiye dhalimun linafsi, ubaya wake umekuwa mwingi ukashinda wema wake, kwa hivyo maovu ni mengi kwake, huyu dhalimun linafsihi. Pili, walmuqtasidu, muqtasidu wanasema, asema Hasan, alladhi stawat hasanatuhu wa sayiatuhu, imekuwa sawa wema wake na ubaya wake. Wasabiq, huyu aliambiwa sabiqun bil khairat, akasema man tarajjahat hasanatuhu ala sayiatihi, ni yule ambaye wema wake umekuwa mwingi na umekuwa mzito katika mizani kushinda uovu wake. Hii ni kauli ya Hasan kutafsiri haya makundi matatu. Na Arrabi bin Anas naye akasema katika kutafsiri haya makundi matatu, akasema adhalimu linafsihi, aliyejidhulumu nafsi yake, sahibul kabair, ni huyu mtu wa mijidhambi mikubwa, yani amejikusanyia yeye yote, ulevi, zina, ushirikina, unyang'anyi, ulariba na wengineo wote, akawa yeye yuko mbele. Huyu ni dhalimun linafsi. Bila shaka ikiwa kwa hayo yote uko mbele, mizani yako ya maovu itakuwa nzito. Akasema walmuqtasid, na muqtasid sahibu sabair, ni yule ambaye hufanya dhambi ndogo ndogo, makubwa akawa ameyaepuka. Kisha akasema wasabiqu, yule sabiqun bil khairat almujtanibu lahuma, ni yule ambaye ameyaepuka yote, makubwa huyakimbia na madogo katika madhambi pia huyakimbia. Huyu ndiye sabiqun bil khairat. Akaulizwa Abu Yusuf an hadhihi alaya, akaulizwa kuhusu aya hii wasemaje? Faqal, akasema Abu Yusuf, yani aulizwa watu gani hawa waliotajwa ambao tumesema aurathna, tumewarithisha hiki kitabu, waja gani? Akasema kulluhum mu'minun, wote ni waumini. Wa amma sifata alkuffar, ama sifa ya makafiri, fabaada hadha, ni baada ya maelezo ya aya hii na nyinginezo zinazofuata. Ukiisoma hii Suratu Fatri kuanzia hapo aya ambayo tumeitaja ya 32 kwenda mbele, ukiziangalia aya nyingine zinazofuata baada ya aya 32 na 33 na 34, ukenda mbele huko ndipo utakwenda kupata sifa za makafiri. Mwenyezi Mungu akieleza na kusema, walladhina kafaru lahum naru jahannam, wale walokufuru Ni wao wao moto wa Jahannam, adhabu yao ni moto ya Jahannam, kama alivyoendelea kueleza Bwana Mola ya kuwa la yuqdha alaihim fayamutu, haimaliziki katika kuadhibiwa kwao wakafa angalau. Ni kama vile tulivyoambiwa katika sura Tusabbih, thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha katika hiyo adhabu hawafi wala hawabaki hai, yani wateseka tu. Basi haya ndiyo makundi matatu yaloelezwa baada ya kupewa kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au baada ya kurithishwa kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetangulia kusema kusubiri katika maasi, wasabru anil maasi alahu thalathatu aqsam. Katika kusubiri katika maasia kuna vigawanyo vitatu au kuna makundi matatu. Hawa tuliowataja katika makundi matatu ndiyo hawa na wako hivi. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza au watu wa kundi la kwanza, alla takhtura ala bali linsan, ni yule ambaye haipiti katika moyo wake aslan, kiasli, wa alla tadura min khilalihi, wala haipiti ndani yake, fi tafkiri lmasia, katika kuyafikiria masia. Mithaluhu, mfano wa hayo, unapoipata chansi ya maasia na nafasi unayo, huna budi, na ukawa hiyo fikra haiko kabisa. Mfano wake tunaye Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, lamma qila lahu haita lak, wakati alipoambiwa haya, nimekuandalia wewe, yani nafasi anayo, hana budi. Ikiwa ni mtu yoyote sema hapa hakuna shida yoyote, mke wa mfalme, mwanamke wa mfalme, nyumba imefungwa na yeye ndiye aliyejitolea kwa ajili yake. Kwa hivyo kuna sababu zote za kumfanya mtu awe na nafasi ya kuyafanya yale maasia, lakini sabara, alisubiri anil maasia na maasia na kitu alichokitumia, na ni kitu ambacho twafaa tutumie na iwe ndicho kielelezo kwetu sisi, neno alilolitumia Nabiyullahi Yusuf, maadha Allah, maadha Allah, yani kujilinda ni kwa Mwenyezi Mungu. Wakati linaposimama la maasia, kwanza kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu wa kundi la aina ya kwanza. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukumbuke kukuona kwake, ukumbuke adhabu yake. Thumma stahyi minhu, kisha umuone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine tunaweza kusema huyu alikuwa ni mtume bwana, mtume hawezi fanya dhambi, kinga amewekewa tayari, takuwa sisi haya ya mitume. Twende mbele. Abdullah bin Hudhafa, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilipokuwa ni zama za ukhalifa wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, aliposhikwa mateka na akalazimishwa aingie katika Ukristo ama auawe, akakataa, akaadhibiwa, akanyimwa kula na kusumbuliwa, akasema mimi siwezi badilika, nikaacha dini yangu nikaingia katika dini nyingine. Akaatiwa tamaa, akaambiwa tutakugawia mali mpaka uwe ni katika matajiri bora wa Kiarabu. Akasema siwezi badili dini yangu kwa ajili ya mali. Ikafikishwa hadi Ya kuwa sasa mchukueni mukamfungie katika chumba, kisha mumtafutie mwanamke mzuri asiyekuwa na haya, alouzoea uchafu, mumfungie ndani. Na naam, likafanywa hilo, katafutiwa mwanamke mzuri ambaye hana haya, alouzoea uchafu, akafungiwa Abdullah ibn Hudhafa. Alipofungiwa naye ndani, mwanamke kwa kuwa hana haya na uchafu aujua, akajaribu mbinu zake usiku mzima kutaka kumbadilisha Abdullah bin Hudhafa afanye tendo la ngono na yeye, lakini Abdullah bin Hudhafa hili halikumtia hamu yoyote. Hakusema kwamba nimeletewa na kiongozi huyu, nimeletewa na mfalme na hakuna kosa lolote wala hakuna jinai lolote yoyote. Alimuona Mwenyezi Mungu, akamuona haya Mwenyezi Mungu na akamweka mbele Mwenyezi Mungu, akisoma aya hii tukufu, afahasibtum an tadkhulul janna, mwatarajia nyinyi kuingia peponi, walamma yatikum, wala hayajawafikia nyinyi mathalu alladhina khalau min qablikum, mfano wa watu ambao wametangulia mbele yenu, massathumul ba'sa wadharra. Angalia, walifikiwa na mazito na madhara na mitihani. Mwenyezi Mungu aelezea wazulzilu, na wakatikiswa, hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah, mpaka mtume na aliyokuwa nao wakasema, na ije hiyo nusra ya Mwenyezi Mungu ni lini? Na ije. Ala inna nasrallahi qarib, jua na kutanaba kuwa nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Hii ndiyo aya qarraraha Abdullah bin Hudhafa min bidayati al-layl ila tulu'i al-fajr, kuanzia usiku mpaka kuingia alfajiri, aikariri aya na mwanamke ajaribu kuhakikisha Abdullah bin Hudhafa amefanya tendo hili na yeye, lakini hakufanya. Ilipofika usubuhi, afuatiwa Abdullah bin Hudhafa akaletwa na mwanamke akaletwa kwa mfalme. Alipoletwa kwa mfalme, basi mfalme hakuwa na la kumuuliza Abdullah bin Hudhafa, uhakikisho ataka kwa mwanamke. Hatuambie kumkuwaje usiku wa jana? Mwanamke amwambia, sijui unipeleka kwa gogo ama kwa mwanadamu, sijui umenipeleka kwa gogo ama mwanadamu. Hakika nimekesha nikijaribu kumlainisha na kumpa tamaa afanye tendo hili na mimi, lakini amekuwa akiikariri aya hiyo tuliyoisoma hapo mbele, afhasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum. Hiyo ndiyo aya aliyoikariri. Kwa hivyo angalia nafasi ya masia ilikuwa haifikiriwi pamoja na kuwa ameipata. Asabru anil masia, hawa ni watu aina ya kwanza au kundi la kwanza. Kundi la pili, an yahfadha al-insanu nafsahu anil masia, ni mwanadamu kuihifadhi nafsi yake na masia. Fala yuwaqi'uha, akawa haiingizi hiyo nafsi yake katika masia. Wa in kana yaraha, japo kuwa anayaona yale masia. Wayasmauha, na anayasikia. Wayakhturu bibalihi, na mara nyingine inapita katika moyo wake akawa anayafikiria yale masia. Warubama yufakkiru fiha, na mara nyingine huenda akawa anayafikiria yale masia kutaka kuyafanya. Lakin la yuwaqi'uha, lakini haitii ile nafsi yake katika masia. Kullama istazallahu shaitan, kila akijaribu shaitani kumtelezesha ili aingie katika hayo masia, tadhakkara, hukumbuka, fayakunu dhalika dafia, Hiyo ikawa kwake ndiyo kinga. Ndiyo hawa Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani, anasema innal ladhina idha massahum ta'ifatun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale ambao wanapoguswa wao na sehemu na kipepo cha sheitani kuingia katika masia, haraka haraka hukumbuka na kujikumbusha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au akumbushwapo akaweza kukumbuka haraka haraka akaacha yale masia. Tunacho kisa maarufu cha wale ambao walifinikwa na pango walipoingia jabalini. Mmoja wao akaeleza katika mema yake akisema, nilikuwa na binti ya ammi yangu ambaye nilimpenda sana na nikawa namtaka kwa maasi, lakini akawa hakubali. Alipofikiwa na shida siku moja akaja na nikamwambia, naweza kukutekelezea haja zako, lakini kwa sharti unimakinishe na nafsi yangu, nafsi yako inimakinishe mimi. Akakataa, kisha akarudi tena kwa kuwa shida imemsonga kisawasawa. Alipokubali, walipopanda kitanda, akamwambia funga madirisha, akafunga. Akamwambia funga mlango, akafunga. Alipotaka kupanda kitanda, akamwambia kafunge mlango, akamwambia mimi nishafunga mlango bwana. Akamwambia bado hujafunga. Yule bwana ili kuhakikisha, pengine kujiona yuko katika haraka ya lile jambo, amesahau pengine, akarudi kuangalia. Akamwambia nyumba yangu milango yote mmefunga. Alipotaka kupanda kitanda mara tatu, akamwambia rudi ukafunge mlango. Akamwambia ninafunga mimi, naijua zaidi nyumba kuliko wewe. Akamwambia uko mlango haujaufunga, wa huwa babullah, nao ni mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiivue pete kwa njia ambayo si ya halali, au usiivae pete kwa njia ambayo si ya halali. Akamwambia ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Yule bwana akaruka katika kile kitanda kushuka, na akamwachia zile alizotaka zote katika msaada aliyotaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wa aina ya pili ambao huwa wana nia ya kufanya maovu, lakini wamkumbukapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wakumbushwapo Mwenyezi Mungu hukumbuka wakayaacha. Na hili pia walionjwa masahaba walipokuwa wenda kutekeleza amali ya haji, wako njiani, kabla hawajafika Dhulhulaifa, wamepungukiwa na vyakula na njaa. Kule njiani hawajafika mahali pa kuhirimia, wakawaomba Mungu angalau huku majangwani na vichakani tupambane na paa na wanyama wengineo tuwarinde ili tufanye chakula, lakini hawakupata mnyama yoyote njiani mpaka walipofika Dhulhulaifa wamehirimia. Baadaye mara njiani wamekutana na swara wengi na wanyama wengi, lakini sasa ameambiwa mtu akishakuhirimia hafai kufanyaje? Kuwinda. Jamaa wakawa wanaangalia tu khashyatan lillahi subhanahu wa ta'ala, wakawaacha wale wanyama kwa sababu hawaruhusiwi tena kuwinda, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuacha maasi ya wakati mtu anayo nafasi ya kufanya. Sio ukasema lakini bwana msafir kafir. Hapana, hakuna masala haya. Maasia ni maasia, isipokuwa inda dharura ambapo Mwenyezi Mungu amekuruhusu. Watu wa aina ya tatu au kundi la tatu, an yaqaa fiha al-insan, ni mtu aingie katika hayo maasia, baada dhalika yatubu, baada ya hapo akawa anatubu, walau kathurat au takarrarat almasia, hata yakikaririka maasia awe ni mwenye kuacha. Ndipo Imamu Ghazali, ikiwa sikukosea, asema wasihhatu tauba ala al-akthari Walau takunu ba'da audihi yakthuru. Kusihi toba ni jambo limekubalika kulingana na kauli ya wanavyoni wengi, japo kuwa ukuwa mtu atarudi katika maasi kwa wingi baadaye. Min kulli dhanbin, kwa kila dhambi, kana fi'luhu sababu, kuwa kulifanya kwake ilikuwa ni katika dhambi ndogo, maa fi'lihi akharu walau kabir, pamoja na kuwa pengine aweza kulifanya lengine la ziada katika dhambi kubwa. Hawa ni watu wa aina ya tatu ambao wao hufanya madhambi na kutubu, kufanya madhambi na kutubu. Lakini kitu ambacho kinatakikana kwetu sisi ni kusubiri katika maasi. Kusubiri katika maasi ni kule kuwa nafasi umeipata ya kufanya maasi, ukajizuia usilitekeleze lile tendo, kama ambavyo tumeona mifano ambayo imekuja. Usije ukasema mimi nina power hapa ya kufanya jambo fulani, hakuna awezaye kunijaji, tena ukalifanya. Mimi hapa niko katika siri, hakuna anionaye, naweza kulifanya na mtu asijue, basi ukaamua kulifanya. Hapo utakuwa hujaingia katika sabru anil masia. Jisonye nafsi yako, zungumza na roho yako, ujizuie mwenyewe ili yale mema yako yawe mengi kuliko maovu yako. Ndipo wakasema wanavyoni wanaozungumzia as-suluk wa tarbia, suluk mienendo na tabia, wakazungumzia wakisema katika maneno yao matukufu, wailun wailun li ahli al-ahadi, au kwa kauli nyingine wailun man ghalabat ahaduhu hasanatihi, man ghalabat ahaduhu asharatihi, ole wake mwenye kufanya ahadi zake zikashinda asharati zake. Nini maana ya maneno haya? Wailun, ole wake, man ghalabat ahaduhu, mwenye kushinda dhambi zake, asharatihi, mema yake. Vipi maana ya maneno haya? Au wameelewa vipi? Wameelewa masahaba na wakaelewa wanavyoni kuwa katika hadithi ya Mtume, Mtume yuasema man hamma bil hasana, mwenye kufanya hamu ya jambo jema, falam ya'malha, na akawa hakulifanya, kutibat lahu au kutiba lahu hasana, huandikiwa wema mmoja. Waman hamma bihasanatin, na mwenye kufanya hamu vile vile ya jambo jema, faamilaha, akalifanya, kutiba lahu ashara hasanat, mtu huyu huandikiwa mema 10. Waman hamma bisayyi'a, na mwenye kufanya hamu ya jambo baya, falam ya'malha, akawa hakulifanya, lam yuktab lahu shay, haandikiwi chochote. Waman hamma bisayyi'a, na mwenye kufanya hamu ya kufanya jambo baya, faamilaha, akalifanya, kutiba lahu sayyi'a, huandikiwa ubaya mmoja. Sasa ndiyo maana wailun, ole wake, man ghalabat ahaduhu, yule ambaye dhambi yake imeshinda asharatihi, mema yake. Yani mema au jema huandikiwa 10, ndio maana ya asharati hapa. Ubaya ukiufanya huandikiwa moja. Sasa moja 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 ije ishinde 10 10 10. Sasa ni jambo la hasara sana. Ikiwa 10 10 zimeshindwa na moja moja, uko hasarani. Jichunge nafsi yako, ujizuie na maasi. Siku zote mimi hupenda kusema moyo wako uwe mkubwa kuliko kitu chochote. Siku zote mtu Moyo wake unapokuwa mdogo, basi vitu viona vikubwa. Moyo wako unapokuwa mdogo, shahawa utaiona mkubwa. Moyo wako unapokuwa mdogo, mali ya kuiba utayaona makubwa. Moyo wako unapokuwa mdogo, mke wa mtu kwako utaona kitu kikubwa, riba itakuwa ni kubwa. Lakini unapouona moyo wako ni mkubwa, basi riba kwako si chochote, kitu kidogo sana. Mke wa mtu ni kitu kidogo sana, yani matamanio hakuna, mali ya mtu ni kitu kidogo sana, na mengineyo katika maovu. Kwa hivyo tuzitambueni nyoyo zetu, tuzifanye kubwa ili vitu vingine viwe vidogo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.